Habari nyingi zimegusia mkutano ambao unaendelea hapa jijini Dar es Salaam wa uchumi kwa bara la Afrika. Nikianza na gazeti Habari Leo asubuhi ya leo, habari kubwa yasema Mkapa aunguruma, asema Afrika inajifedhesha kutegemea wazungu, asisitiza bora wa China wasio na chembe ya ukoloni. Ni habari ambayo inasomeka nchi za Afrika zimeambiwa kutegemea misaada kwa ajili ya maendeleo yao ni fedheha. Habari nyingine, mapambano ya ukombozi Afrika kukumbukwa, Kikwete, Mugabe, Santos, Zuma, Guebuza, Pohamba wakubaliana. Ni habari ambayo ikisema wakuu wa vyama vya siasa vyenye historia ya ukombozi kusini mwa Afrika wamekubaliana kushirikiana na Umoja wa Afrika AU na shirika la Umoja Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO kuanzisha makumbusho ya ukombozi wa Afrika. Sumu iliyolaza waajiri kupimwa. Ni habari inayosema jeshi la polisi mkoa wa Ilala limepeleka kwa mkemia mkuu wa serikali sampuli ya mabaki ya vyakula walivyokula Mohamed Maji na mkewe Nasri Mohamed. Haya, nikiangalia gazeti Nipashe asubuhi ya leo, wazee wamgeuka Malecela, wamtaka asigombee tena ubunge Mtera, wasema kachoka kiongozi wa siku nyingi, wamuasa abaki kuwa mshauri wa viongozi. Haya ni habari ya kisiasa hii inapewa nafasi kubwa katika gazeti hili. CCJ kuomba usajili wa kudumu hii leo. Ni chama cha jamii CCJ kinatarajiwa kuwasilisha rasmi kwa msajili wa vyama vya siasa nchini maombi ya kupatiwa usajili wa kudumu. Hatua hiyo imefikiwa ikiwa ni miezi miwili tangu msajili wa vyama vya siasa nchini John Tendwa au kabidhi uongozi wa chama hicho cheti cha usajili wa muda. Afrika imepiga hatua ukuzaji sekta ya kilimo. Ni habari hiyo kutoka katika mkutano wa uchumi ambao unafanyika hapa Dar es Salaam nchini Tanzania. Habari katika picha ikionyesha mawaziri wakuu wastaafu wa Tanzania Joseph Warioba na Dr. Salim Ahmed Salim wakiteta jambo wakati wa mkutano wa uchumi duniani jijini Dar es Salaam hiyo jana. Gazeti Mwananchi asubuhi ya leo, Mwinyi atetea ajira, ashauri utu uheshimiwe kudumisha amani. Aha, TUCTA kumjibu JK hii leo. Ni shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA ambalo Jumanne lilitangaza kusogeza mbele mgomo wa wafanyakazi nchini limesema leo litatoa tamko kumjibu Rais Jakaya Kikwete kutokana na hotuba aliyotoa Jumatatu wiki hii. Watano wateketea kwa moto Pwani, ni taarifa ya kusikitisha kutoka huko mkoani Pwani. Tanzania Daima, sauti ya watu asubuhi ya leo, lori la mafuta lalipuka, watu watano wateketea, ni baada ya magari matatu kugongana, alijitosa kuwaokoa naye afariki dunia. Miaka 35 ya ubunge wa Malecela kero, wazee Mtera wajitokeza kumpinga, wasema amechoka kifikra, kimbinu. Malecela ajibu asema haogopi mtu, atamba kusaidia maendeleo kwao. Haya, Magufuli ashtukia ufisadi Bagamoyo. Ni habari inayosema serikali imetoa siku 14 kwa watendaji wa Wizara ya Maendeleo na Mifugo na Uvuvi kwa halmashauri ya wilaya Bagamoyo mkoani Pwani kuhakikisha wamekabidhi kiasi cha shilingi 758 zilizotolewa kwa ajili ya uwezeshaji wa vikundi vya ujasiriamali ya uvuvi wilayani humo. Nikiachana Tanzania Daima, gazeti Uhuru asubuhi ya leo, viongozi Afrika walia na NGO wasema za magharibi hazifuati utaratibu. JK asisitiza sayansi teknolojia katika kilimo. Na hapa katika picha inamuonyesha Rais Jakaya Kikwete akisalimiana na Rais Jacob Zuma Afrika Kusini Dar es Salaam jana, ambako anahudhuria mkutano wa kimataifa wa uchumi duniani kanda Afrika. Rais wa Nigeria afariki dunia, ni habari kutoka kule Nigeria ikisema Rais Umaru Yar'Adua wa Nigeria amefariki dunia baada ya kuugua kwa muda mrefu. Habari nyingine, watano wateketea moto, ni baada ya magari matatu kugongana, ni habari inayoandikwa kutoka kule mkoani Pwani. Jambo Leo, habari kubwa ni ajali ya teketeza watano mkoani Pwani, na katika picha ikimwonyesha Rais Kikwete akizungumza na Rais wa Zimbabwe Robert Mugabe na Rais wa Zambia Rupiah Banda kwenye ukumbi wa Mlimani City hapo jana. JK atakiwa kumfukuza kazi Profesa Kapuya, ni kwa nini? Utalisoma katika Jambo Leo. 100 wakwama Muheza. Haya ni habari hii inayojinadi mbele katika gazeti la Jambo Leo. Tuangalie sasa kurasa za michezo asubuhi ya leo, ambapo nikianza na Jambo Leo, mahakama yapiga stop uchaguzi mkuu Simba, dalali amtoa jasho Tenga, Wambura asimamishwa wanachama. Uhuru, Wambura azuia uchaguzi Simba, apewa kinga ya kutoadhibiwa, kesi kutajwa Mei 31 Kisutu. Cannavaro aitosa Yanga. Haya, habari nyingine nasema Wambura asimamishwa wanachama, ni mwendelezo wa habari za uchaguzi wa Simba. Tanzania Daima michezo, uchaguzi Simba wapigwa nyundo, kesi sasa kutajwa Mei 31.
Yanga ya baini siri kipigo cha Simba. Haya, ni kamati ya utendaji klabu ya Yanga chini ya mwenyekiti wake Imani Madega imeshindwa kupata ukweli kama kipigo cha 4-3 kutoka kwa Simba kilitokana na hujuma ya baadhi ya wachezaji wake au vipi. Vodacom kumwaga zawadi ligi kuu leo. Haya, na Mwananchi likisema zitumieni busara zenu Simba, asema Madega. Haya, ni mwenyekiti wa klabu ya Yanga akiwashauri mahasimu wao kwamba wawe na busara. Mahakama yazuia uchaguzi Simba. Ni mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imezuia kufanyika kwa uchaguzi wa klabu ya Simba uliopangwa kwa Jumapili Mei 9. Ramadhani hafuzu riadha madola. Ni habari nzuri hiyo. Na nikiangalia Nipashe nalo, mahakama yapiga stop uchaguzi Simba, Wambura asimamishwa wanachama, Cannavaro aomba kujiunga na Azam FC, waandishi wamteua Messi na Brazil kombe la dunia. Na hapa kuna picha ikionyesha msanii kutoka Kenya Jackson Makini maarufu kama CMB Prezzo akizungumza na waandishi wa habari Arusha jana. Haya, ni habari hii katika gazeti la Nipashe. Nimalizie na Habari Leo ukurasa wa michezo. Simba mahakamani kwanza, uchaguzi mkuu asimamishwa, Wambura asimamishwa wanachama, mafunzo ya ng'ara ligi kuu Zanzibar, na Barasa aapa kuipa nguvu Simba. Naam, basi kwa asubuhi hii ninakamilisha udondozi wa magazeti ambayo ametufikia katika meza yetu ya Jambo Tanzania. Kwako Jafari Aniu.
Naam, shukran sana Noel Mwakalindile kwa yale ambayo yameandikwa katika magazeti siku ya leo. Mtazamaji, hii ni Jambo Tanzania na nimepokea ujumbe kutoka kwenu. Huyu si mwingine bali ni Mwalimu Frimini Kimati wa kule Geita mkoani Mwanza. Yeye anasema Tanzania, mkutano umetusaidia kukuza uchumi wetu, ndivyo anavyosema. Anasema hongera kamati ya Simba kwa kumsimamisha wanachama Wambura. Hiki ni kipindi cha maendeleo, sio mahakamani. Ni Batina akiwa pale Vingunguti, ndivyo anavyosema. Anamshauri Michael Wambura.